Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ilivyo ada kila Ijumaa tunakuwa hapa na wachambuzi, tunakuwa sote kwa takribani saa zima, lakini hapo baadaye pia tutaungana na wenzetu waliopo pale Arusha kwa ajili ya kufahamu ni lipi ambalo linakwenda katika kujiri katika usiku wa vitasa ikiwa ni Disemba 26. Lakini kwa hapa kwa sasa nitakuwa na Hashim Ibwe, huyu ni kaimu ofisa habari kutoka Azam FC, lakini pia nipo na Geoffrey Mwamnyanyi under 17, karibu kwa ajili hapa ni nyumbani.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Feels good kuwa hapa.
Meno yanaitwaje kwa kizungu?
Braces.
Braces.
Yeah.
Oh.
Ni orthopedic, ni masuala ya matibabu, yes.
Matibabu.
Kwa hiyo watu wasije wakaona labda kaimu afisa habari tozi au nini, ni kwenye swala la matibabu kusudi nikirejea kwenye wakati wangu kutabasamu kwenye mshike mshike hapo.
Ndio.
Wasije wakasema mbona msemaji meno hivi?
Karibu sana.
Shukrani sana.
Lakini hapo baadaye pia tutakuwa na Michael Hyera. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yaliyojiri leo katika Mshikemshike Viwanjani. Imesalia siku moja kushuhudia mtanange mkali wa ligi kuu ya NBC, Derby ya Dar es Salaam kati ya matajiri wa Chamazi na mabingwa watetezi Yanga. Jijini Dodoma, mashabiki wa timu hizo mbili wameendelea kutambiana, kila mmoja akiamini ataibuka na ushindi kwenye mtanange huo utakaochezwa Jumapili na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
Ni Derby ya Dar es Salaam, siku kubwa, siku nzito kabisa hii. Vigogo wa soka la Tanzania, mabingwa tetezi Young Africans dhidi ya Azam Football Club.
Wewe mwenyewe unajua kazi ya Mayele, huwa akosei mara nyingi sana. Na kikosi kimekamilika tu, hata nikikutajia mwanzo mpaka mwisho. Huyo Aziz Ki lazima afanye mambo yake, kwa sababu mara nyingi sana wanapenda kumkaba, lakini lazima afanye mambo yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima Azam afe. Najua watalukaluka sana, watajipanga sana, watajiandaa vizuri. Lakini kwa sehemu tuliopo kwa sasa hivi, kwa kikosi cha Young Africans kilivyo, lazima Azam afe.
Azam lazima ampige. Kama unavyoona sasa hivi Mbombo, unamwona Mbombo anapokimbiza kule mbele. Yaani lazima Yanga apigwe tatu, yaani akipunguza sana kapigwa mbili.
Kwa kikosi kilichopo Jangwani sasa hivi sioni wa kuweza kumsumbua Yanga Dar es Salaam hii wala Tanzania hii, wote washakufa. Mimi nadhani Azam tayari shughuli yake ishaisha. Tusubirie tarehe ifike, twende tukachukua pointi zetu tuweze kupepea kileleni.
Mpira ni dakika 90. Haya ni maneno tu. Unajua mpira uzungumzi mdomoni. Mpira uzungumzi mdomoni, uwanjani. Mpira ni dakika 90. Usifikiri Azam ukafikiri ni mbovu kwa Yanga. Ile kama fainali mzee.
Kandani kule sasa katika nafasi ile, weka mkwaju na no! Yanga wamepigwa kama ngoma hapa. Wamepigwa kama ngoma wananchi Yanga, bao la pili. Faisal! Wewe Toto, wewe Toto. Ipo siku utakuja kuwa mwana mdogo.
Huko mkoani Njombe, Emmanuel Kalemba amezungumza na mashabiki wa Azam FC na Yanga kuelekea mchezo wa Derby ya Dar es Salaam, na haya ni mahojiano yao.
Yanga hawana jipya kwa Azam watalala, kwa sababu mara nyingi sana huwa wanaponea chupuchupu, mara nyingi wanasuluhu suluhu tu, lakini safari hii Dube lazima wafanye. Mimi hawa wakishafanywa hawa, itafika sehemu na si wenyewe tutapata watu wa Azam tutajisikia raha fulani kwamba tukishaifunga Yanga kombe letu.
Nipiga goli tatu au goli mbili, yaani ukiona 2-2 au 2-1 ndio kawaida yao. Kwa hiyo hawa mimi nahakikisha kesho kutwa hao naenda kumlia pale pale kwenye gesti ya serikali pale. Kwa hiyo pointi tatu muhimu kesho kutwa tarehe 25 ni sikukuu ya wanaazam pale, tunachukua pointi tatu kwenye uwanja wa Mkapa pale.
Yanga hawezi kumfunga Azam. Yanga anaweza kupata matokeo au akatoa sare, kwa sababu ni mambo ambayo yako wazi, na mtu kama haamini, tuchukue hata clip ya video ya mechi iliyopita tuangalie ukweli unasemaje.
Naam.
Yaani hahitaji hata ya VAR.
Kwa tunavyomfahamu Yanga, mimi kama shabiki wa Yanga kindakindaki, tunavyomfahamu Yanga hawezi akakubali kupigwa na Azam. Bado ana uchu wa kuchukua makombe. Kwa time hii yoyote atakayetokea mbele yetu sisi lazima tuzike.
Lazima pale kuna mzee Faisali, kuna Alidi Aucho, kuna mzee Moroko huko pembeni huko. Akicheza Farid Mussa sawa. Akija kumaliza hapa katikati ya Aziz Ki, Mayele ndo mzee wa kuwaweka sawa sawa, yani Azam hapo ndo basi. Yani afanye hivi, afanye hivi, kila kitu ameua.
Afanye hivi. Nataka kukwambia Azam hana jipya.
Kwa Yanga. Kwanza hata majirani wanajua, hao wazee wa hivi wazee wanajua. Sisi tuna kikosi bora. Kikosi bora. Ukiangalia safu ya nyuma ukianzia kwa Diarra mpaka Msheli, wale ni hatari wale watu.
Naam, ni mashabiki hao kama walivyoweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa Jumapili Disemba 25. Na kama nilivyokuambia hapo awali, hapo baadaye tutaungana na kaimu ofisa habari wa Azam FC, huyu si mwingine ni Hashim Ibwe. Karibu sana.
Shukrani sana Akida.
Na kwa kuanzia, kukosa alama 6 kanda ya Ziwa, Azam akiwa amedraw dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia dhidi ya Geita Gold. Hii imekuwa na athari kwa klabu kwa kiasi gani kwa ujumla, ukizingatia kwamba mlikuwa mnahitaji kupata alama 6 ili zile unbeaten ziweze kufika 10, lakini imeambulia sare 2?
Well, kwanza bado hatujapoteza mechi kwenye mechi 10 mfululizo, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo timu yetu imechukua changamoto hii kama changamoto chanya kuelekea mechi inayofuata, kwa sababu tunacheza na kinara wa ligi, tunacheza na timu ambayo iko form na ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikitusumbua hivi karibuni. Msimu huu raundi ya kwanza walipata wao sare, na mpaka sasa hivi tunajiuliza kwamba ilikuwaje wakapata sare, lakini tutajiuliza tarehe 25 kwamba tunacheza vipi. Lakini kwetu sisi sio kitu ambacho kimetuvunja moyo hata kidogo, kutoka sare na Kagera wala kutoka sare na Geita, kwa sababu hizi zote ni timu mbili ambazo zinashiriki ligi kuu, hawako nafasi ambayo wako kwa bahati mbaya. Wakati sisi tunapiga hesabu za kushinda, inawezekana ni bora kuliko wao, inawezekana kweli tuna wachezaji wazuri kuliko wao, lakini wakati mwingine nyakati zinakataa kwa sababu wote mko kwenye same level ya ligi kuu na kila mtu anapambana kupata alama tatu, angalau basi apate alama moja ili usio kwenye kupoteza mchezo. Kikubwa kwetu sisi ni kuto kupoteza mechi kanda ya Ziwa. Tulikuwa kweli tumezidhamiria alama 6, lakini kupata alama 2 kunatupa chachu, kunatupiga morali zaidi kuelekea mchezo huu wa tarehe 25 ambao tunaamini ni mchezo mzuri kwa sababu ya quality ya timu zote mbili ambazo zinakutana, nafasi kwenye msimamo, lakini kama haitoshi individual quality kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka uwezo binafsi wa kila mtu kwenye mabenchi ya ufundi. Nadhani Watanzania wataona mechi nzuri zaidi, hasa mpira mkubwa ambao tutaupiga sisi Azam FC.
Umezungumzia mbio za ubingwa katika duru la kwanza. Kuna wakati tulikuwa tunaishuhudia Azam FC ikiongoza ligi japo kuwa Young Africans ama Simba alikuwa na mchezo mkononi, lakini sasa Azam FC kwa mujibu wa michezo ilivyo, kila timu imeshacheza michezo 17, yuko katika nafasi ya tatu. Tutegemee kuiona Azam FC ikirudi tena katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Very soon. Yani haraka itakavyowezekana tutarejea, kwa sababu kwenye alama ambazo tumezidiwa na vinara alama 7. Wanaotufuata ambao wanafuata Simba wao wametuzidi alama 1, na hii ni kwa sababu wenzetu tayari walikuwa na michezo mkononi na wamepambana, na sisi bahati mbaya tumepata sare 2 hapa. Mambo yamekwenda tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo iko nafasi kwetu sisi ya kurevamp upya, iko nafasi sisi ya kuzinduka upya, na kwenye mbio za ubingwa sio kwamba tutarudi, tunaangalia sasa tunakimbizana nao kwa spidi gani, kwa sababu alama 3 tunaanza kuzipunguza tarehe 25 kwenye zile 7 zinabaki 4, alafu wakikutana wao kwa wao tutapambana juu chini ili tuwachonganishe. Tukiwachonganisha angalau basi sare ili zipungue, na kunajua kuna mtu hapo kama alivyofanya kwenye raundi ya kwanza, inawezekana kufanyika jambo, hawawezi kumaliza ligi moja kwa moja bila kupoteza. Kwa hiyo tunawaheshimu, ni wapinzani wazuri tunaofukuzana nao wote juu kwenye mbio za ubingwa, lakini tutarudi very very soon kwenye nafasi ambayo tunastahili kuwa, na tukisharudi hapo tumemaliza, kwa sababu sare ya mwisho ya Geita kwetu ndio ilikuwa sare ya mwisho kabisa msimu huu.
Ibwe, umesema vizuri kwamba mnakutana na timu bora kama vile ambavyo nyinyi pia mko bora.
Yes.
Ni rahisi au ngumu kiasi gani kucheza na Yanga Afrika wakati huu au wakati mlipokuwa mcheza nao zamani?
Nadhani wakati huu inahitaji kujipanga vizuri mara mbili zaidi, kwa sababu tulivyocheza nao awali ni kama hawakuwa organized vizuri sana, na walitukuta sisi tukiwa na wachezaji wa quality ya juu zaidi, na tulitangulia kufunga magoli mawili, mwishoni kabisa wakasawazisha, akaja Doto naye akaingia kwenye mfumo tukampasua. Kwa hiyo timu kubwa mbili hizi za Kariakoo, sisi tumevuna alama 4 kwenye alama 6.
Tumewachia alama 2. Ni kitu ambacho tunataka tuendelee kukifanya tena kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo kukutana na Young Africans hii, Wapare wanasema ndhinya, kunahitaji kujikaza, ujishikilie sawa sawa, kwa sababu tumeona wanacheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuna namna wanapambana, mchezaji mmoja mmoja ana deliver. Tunavyoona timu ikiwa kwenye ubora, na kwa sababu tunaangalia na kujifunza kila siku kutoka kwao, tunaamini ni nafasi nzuri kwetu sisi kujifunza. Ni rahisi kucheza na timu ambayo inaonekana kila kitu inachokifanya kuliko timu ambayo inabadilika badilika kutokana na nyakati. So kwetu sisi Yanga ni timu ngumu kukabiliana nayo, lakini sisi ni dawa ya madoa ambayo tunadili mara zote na madoa sugu. Tunajua namna ya kuyatoa.
Chamazi ni mahali ambapo mlipeleka michezo yenu mikubwa.
Yes.
Lakini sasa hivi mmebadilisha, mmerudisha tena Taifa. Sababu ya msingi ya kurejesha kule wakati ni nyinyi mko nyumbani imekuwa ni nini?
Okay, ili naomba niliweke clear kwa Akida Mwamnyanyi na mtazamaji wetu nyumbani. Wengi wamepata sintofahamu kwamba kwa nini mechi yetu hii tumeipeleka tena uwanja wa Mkapa. Tumerudisha uwanja wa Mkapa mechi zote kubwa ambazo tunaona zinaweza kuexceed capacity ya uwanja wetu wa Azam Complex. Azam Complex haiwezi kuaccommodate watu 15,000, 20,000, 30,000 kwa wakati mmoja. Na tunajua idadi kubwa ya mashabiki ambao hizi timu kubwa za Simba na Yanga, timu kongwe let's say za Simba na Yanga ambao mashabiki wanao. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zinafanya tupeleke mechi yetu uwanja wa Mkapa kama ambao tulifanya kwenye mechi ya Simba, kwanza kwa sababu soka ni furaha, ni kutoa nafasi kwa mashabiki wengi wa timu zote mbili kuja kwa wingi, kuja kuangalia mchezo. Na kama haitoshi ni sababu kubwa za kiusalama, kwa sababu kama uwanja unaweza kuaccommodate watu 10,000, ikitokea kuna idadi ya watu 30,000 wanataka kuingia, lazima kuna mikanyagano, security labda wanaweza kuwa overloaded na idadi ya watu ambao wanaingia, uhalifu ukajaa ukaongezeka na vitu vidogo kama hivyo. Kwa hiyo kuepusha rabsha kama hizo kwenye mechi kubwa kama hivi, kama ambavyo tuliomba mwanzo mechi zetu tukachezee zote Chamazi, ndivyo hivyo hivyo tuliwasilisha sababu hizo za msingi na mamlaka za soka zikaturuhusu twende tukacheze hapo. Lakini michezo iliyobakia yote, ukitoa michezo ya Simba na Yanga, tutaendelea kutumia uwanja wetu wa Chamazi na mashabiki wetu na mashabiki wa timu pinzani wachague jezi ya kuvaa waje waangalie Kali Ball, lakini pia waje kushangaa na mandhari ya Azam Complex.
Kwa kumbukumbu Ibwe, kabla hujaendelea, kwa kumbukumbu zangu kama ziko sahihi, kuna mchezo ambao ushawahi kuchezwa Chamazi, swala zima la usalama lilikuwa limekaa vizuri. Je, mnahofia kwamba mnapocheza Chamazi mna timu kama Young Africans labda kutokana na maybe size ya uwanja itakuwa kwao itakuwa ni advantage na wakaweza kuwadhuru?
Hapana, unajua kuna watu huwa wanasema kwamba tukicheza na Simba Yanga mashabiki wao wanawahi kuingia, wanatu overshadow. Sisi mashabiki wetu huwa wanajua hilo. Nafikiri ni kitu ambacho wamekizingatia sana na mara zote wamekuwa wakiingia mapema. Hakuna sababu ya msingi ama hakuna sababu ya pembeni nyingine yoyote ambayo imefanya huu mchezo, michezo hii ya timu kubwa kupelekwa uwanja mkubwa wa Mkapa, isipokuwa kutoa fursa kwa watu wengi kuangalia, kwa sababu capacity yake full ni watu zaidi ya 60,000 nafikiri. Alafu sababu hizi za kiusalama, kwa sababu ule uwanja ni mkubwa, idadi ya security officers ni kubwa zaidi, idadi ya vitu vya usalama ni kubwa zaidi, hakuna kukanyagana heka heka, kila mtu anapata nafasi ya kujinafasi na kuingia kuangalia kabumbu. Lakini kuna raha ya kuzifunga hizi timu kwenye uwanja ambao wamejaa mashabiki wao wote, yani wamejaa mashabiki, of course watatuzidi mashabiki, hilo nalikiri.
Hiyo hauoni kama itakuwa ni changamoto?
No, kuna raha ya kuwapiga wakiwa na mashabiki wao wengi kama wenzao.
Ukiangalia mbio za ubingwa ni kama farasi watatu wanafukuzana. Ninyi mkiwa hapa kwenye nafasi ya tatu kwa hivi sasa, unafikiri kushinda pengine mkipata matokeo dhidi ya Yanga Afrika inaweza kuwa ni sababu ya kutazama sasa ubingwa mbele yako, au pengine mkipoteza mnaweza mkafikiria kwamba sasa hii mbio za ubingwa wameanza kuziweka rehani?
Mpaka sasa tunautazama ubingwa, hatujaukatia tamaa hata kidogo. Kama kuna mtu anadhani labda pengine gari ya Azam imezima sehemu, hapana. Ni vile tu wenzetu walikuwa na advantage ya hizo mechi, wametangulia. Kipo kiporo ambacho kilichacha na hakikufaa kule Mbeya, ikawa ni faida pia kwa timu zote ambazo zinaifuata. Kuifunga Young Africans kwangu itakuwa ni jambo la kujivunia sana. Kwanza itakuwa ni jambo la furaha kwa sababu kwanza umefunga miongoni mwa timu kongwe Tanzania, timu kubwa no doubt, lakini pia umemfunga kinara, maanake unaendelea ku close in kwenye lile gap. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ita boost morali ya wachezaji, mashabiki wetu kuona kwamba Inawezekana kupiga hatua zingine mbili tatu kubwa zaidi. Na kama mmeninukuu vizuri tangu mwanzo, nimesema hivi, sare ya Azam FC ndio kupoteza. Sawa?
Kwa mchezo wa kesho.
Kwa mchezo wa Jumapili,
Sare ya Azam FC kwenye mechi hizi mbili zilizopita ndio mechi ambazo tumepoteza.
Kwa Jumapili, yes. Okay.
Hatutapoteza tena mechi. Tunaomba Mungu kwa jitihada ambazo tunazifanya na aina ya wachezaji ambao tuko nao asimame na sisi, inshallah itakuwa kheri. Tunaendelea kukimbizana kwenye ubingwa.
Kwa kuangalia kikosi cha Azam FC lakini kikosi cha Young Africans, unahisi kuna nafasi ya Azam kwenda katika mchezo wa 11 bila kupoteza?
Definitely, kwa sababu kama kwenye raundi ya kwanza tumeweza kupata ushindi kwenye mechi 11, tukatoka sare mechi mbili na kupoteza mechi mbili, ni kitu ambacho kinawezekana. Na mpaka leo wachezaji wanaumia, kwa nini walipoteza mechi na Prison, kwa nini walipoteza mechi na KMC, na kwa nini waliishinda michezo migumu zaidi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa wakati ambako tunajaribu kuangalia wapi pana trigger zaidi ili timu iwe na Kali Ball, Kally Ongala ameweza, kocha wetu mkuu Dani Cadena naye ameweza kuinject baadhi ya vitu ambavyo timu imeonekana kukubali, imeclick na kila mchezaji anakamilisha majukumu yake. Kwa hiyo kwangu binafsi ukiniuliza, nitakwambia kwamba tunayo quality ya wachezaji wa kutufanya tuwe bora zaidi ya tulivyokuwa kwenye raundi ya kwanza. Tunalo benchi la ufundi ambalo linaweza kutupa quality zaidi ya quality ambayo tulikuwa nayo kwenye raundi ya kwanza. Ipo nia, ipo sababu. Tutachukua NBC Premier League, tutachukua kombe la shirikisho la Azam Sports na tunaenda hivi karibuni kuchukua kombe la Mapinduzi.
Mechi za mkiwa Chamazi, mashabiki wenu huwa wanaingia kwa jezi.
Yeah.
Je, katika mchezo wa Jumapili hali itakuwaje? Lakini pia hapo hapo nijibu yote kwa pamoja, hali ya wachezaji iko vipi? Unaamini kwamba unazungumza nao mara kwa mara kuelekea katika mchezo huu wa Jumapili?
Kuna mtindo wa ripoti ambayo inatoka kila siku kupitia meneja wa timu Rashid, lakini pia na mratibu wa timu yetu Lakson, miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kuichezea pia Azam FC. Wao wana namna yao ya kutukusanyia hizi. Naomba niwatoe hofu mashabiki wa Azam FC kwamba tunalo jeshi kamili la kupigana vita ya tarehe 25 sikukuu ya Krismasi dhidi ya Young Africans. Lakini naomba niwatie hofu mashabiki wa Young Africans kwamba tuna silaha na mashine za kutosha za kuifanya sikukuu yao isiwe nzuri. Kwa upande mwingine, Jumapili mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa, kwa sababu hauko chini yetu, hauko chini ya umiliki wa Azam FC. Huu mchezo utakuwa na viingilio vyake kama ilivyokuwa kwenye mchezo dhidi ya Simba. VIP A itakuwa shilingi 10,000, VIP B itakuwa ni shilingi 7,000 na VIP C hivyo hivyo. Lakini pia kwenye eneo la mzunguko itakuwa ni 3,000.
3,000.
3,000.
Yala.
Jezi zinapatikana wapi za Azam FC?
Kwa hiyo jezi zinapatikana maduka yetu yote ya Azam Shop kwa bei rahisi sana. Kwenye mtandao tumeanza kuweka kupitia peji yetu rasmi ya club ya Azam FC Official. Kwa hiyo ukiingia pale utaona maduka, utachagua eneo ambalo upo, piga simu, unachagua uletewe au upeleke, uende wewe mwenyewe dukani. Ila kikubwa zaidi, mashabiki wetu wa Azam FC tunawaomba wajitokeze mapema uwanjani siku ya Jumapili, wavalie uzi wa Azam FC. Najua pia kuna mashabiki ambao watakuwa wanatuunga mkono wa Simba Sports Club kwa sababu hawajawahi kutaka mema ya Young Africans. Nao tunawakaribisha kundini waje wapambane, kwa sababu tukitoboa hapo maana yake tutakuwa tumebaki sisi na wao kwenye mchuano wetu. Vinginevyo, assalamu alaikum.
Naamini hata wale mashabiki wenu wa dhahabu wataufuatilia mchezo huu kupitia Azam TV.
Bila shaka.
Nikushukuru sana Ibwe.
Shukrani sana Akida.
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho ambapo Ruvu Shooting itacheza na Wauaji wa Kusini Namungo FC uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Frankie Msese na kiungo mshambuliaji Ali Bilali wamezungumzia maandalizi yao.
Tunaamini kabisa mechi itakuwa ni nzuri kwa upande wetu. Tunawaheshimu Namungo, ni timu ambayo ina kikosi chenye wachezaji ambao wana experience, kina wachezaji vijana na kina mwalimu mzuri ambaye ni muumini wa mpira kuchezwa, mpira uflow. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting pamoja na uzuri wote wa Namungo tumefanya maandalizi kwenye ubora wao ili tuone namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana katika siku ya kesho. Tunayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia mechi tulizocheza hapo awali na mechi ambayo tumecheza hivi karibuni hizi mbili, japokuwa moja tulipoteza na EF, lakini kwenye performance kidogo tulikuwa tupo katika level nzuri. Kwa hiyo hicho ndio kinatupa sababu ya kusema kwamba mechi ya kesho tunayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Wachezaji ambao watakosekana, ataendelea kukosekana Abdulrahman Musa, lakini wachezaji wengine wote watapatikana kwenye mechi ya kesho. Ni plani tu ya mwalimu iamue nani aanze nani asubiri. Kwenye matokeo ni kweli tumekuwa na matokeo ambayo sio mazuri Na hata sisi upande wetu pia haturiziki nayo, lakini tunajaribu kufanya kile ambacho kinawezekana, na tunayo nafasi ya kulitumia dirisha hili la usajili, dirisha dogo, ili tufanye marekebisho kwenye baadhi ya position.
Wachezaji wote wana hali kutokana na matokeo ya mechi iliyopita. Tulipoteza mfululizo, mechi iliyopita tumepata sare, kwetu imetuongezea kitu. Tulikuwa na morali iliyo chini, pointi moja imetuongezea kitu. Na hali ya kuelekea mchezo wa kesho, kila mtu anahitaji tupate matokeo. Tumejiandaa vizuri, mwalimu amerekebisha yale tuliyokosea mchezo uliopita. Inshallah kesho tutafanya vizuri. Kikubwa mwalimu kaja katuboost tu kwenye hali ya morali, kaongeza vitu vyake. In short, kila binadamu, kila mwalimu ana type yake ya ufundishaji. Kaongeza vitu vyake, tumejaribu kuvifata. Ndio hivyo unavyoona sasa hivi timu kidogo inaonekana imebadilika. Sio kwamba mwalimu aliyotoka alikuwa mbaya, huyu bora sana, hapana. Ila kila mwalimu ana type yake ya ufundishaji na sisi tuna njia ya upokeaji. Kwa hiyo tumepokea mafundisho yake, tuna imani atatuvukisha hapa tulipokwama.
Naam, ni kupeleke mapumziko, lakini hapo baadaye nitakaporejea nitakuwa hapa na wachambuzi wangu ili kuweza kuangazia kimbinu na kiufundi mchezo wa dabi ya Dar es Salaam utakaopigwa Jumapili kwa Mkapa na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Mimi ni Akida Kilango, tupate kwanza mapumziko mafupi. Ikiwa ndio kwanza najiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango nikiwa na wachambuzi wangu Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Na tumetoka kuangazia kile ambacho kimejiri kwa upande wa klabu ya soka ya Azam FC ambapo tulikuwa hapa na kaimu ofisa habari wa klabu hiyo Hashim Ibwe. Lakini sasa tunarudi kuangalia mchezo wenyewe kwa ujumla kabisa. Nikianza kwako Hyera, ni sahihi kuingia katika dabi ya Jumapili tukiwa na matokeo yale ya mchezo uliopita kuakisi kwamba mchezo huu utakuwaje?
Ya dabi always haizoeleki. Yaani unaweza ukawa na matokeo yaliyopita yakawa mazuri kwa upande wa kwako, lakini matokeo yanayofuata yakawa sio mazuri kwa upande wa kwako. Na hiyo yote inatokana na jinsi ambavyo umejiandaa kwenye huo mchezo, lakini pia ubora unachangia kwenye timu yako upoje kuelekea huo mchezo, lakini pia tunasema ile full concentration ambayo unakuwa nayo kuelekea huo mchezo. Ukiangalia kwenye mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kwa msimu huu ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, moja kati ya mechi ambazo zilimalizika kwa magoli mengi. Kwa wale mashabiki ambao wanapenda magoli kwenye hiyo mechi, nafikiri walifurahi kile ambacho kilipatikana ndani ya uwanja. Na ukijaribu kuangalia kwenye ule mchezo, ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na taswira tofauti tofauti. Azam wao walipata magoli mawili, lakini kama unakumbuka vizuri magoli yote yalipatikana kwa mipira iliyokufa. Yanga walipata magoli mawili vivyo hivyo, walipata magoli kupitia njia za open play, kwa maana njia ya kawaida kabisa ya uchezaji, wamecheza, wameenda wamefunga. Lakini utaangalia pia magoli ya Yanga ambayo waliyapata kwa mashuti ya mbali ambayo Faisal aliyafunga na ni mchezaji ambaye alitokea kwenye bench. Lakini ukienda kwenye mchezo ambao utachezwa sasa hivi, nafikiri Azam ukiangalia sasa hivi ushindi ambao wamepata mechi 10 hawajapoteza, wanaamini kwamba wapo kwenye njia nzuri ya kutafuta ubingwa na wanaamini kwamba inawezekana kwa sababu hizo mechi 10 ambazo wameshinda 8, wamesare michezo miwili, wanaona kwamba kumbe inawezekana kupata ubingwa. Na ili upate ubingwa lazima ushinde mechi zako. Kwa hiyo wanaona kwamba kwenye fomu yao wakiangalia tuko vizuri. I mean kwa upande wa Yanga au ukiangalia fomu yao, fomu ya Yanga ilibadilika mara moja tu pale ambapo walipoteza mbele ya EF. Maana walipoteza kwa goli 1-0, lakini the rest unaona jinsi ambavyo timu inacheza. Baada ya kupoteza kwenye mechi dhidi ya EF, mechi zote zilizobakia Yanga ameshinda na clean sheet. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo timu imeonekana imeturn kutoka kule ambako ilipoteza, imerudisha concentration yake kwenye mchezo, inaenda kucheza mechi ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Azam. Na since umeshaitaja kama ni mechi ya dabi, naamini kila mmoja anaingia akiwa anaamini kwamba fomu yangu ambayo ninayo sasa hivi inaenda kunipa matokeo kwenye mchezo. Kwa hiyo bado itakuwa ni mechi nzuri, mechi kubwa, na ukitia neno dabi ndani yake bado huwezi ukaenda na matokeo yaliyopita kwenye mechi ambayo anacheza mzunguko wa pili, ambapo kila mmoja anaamini kwamba anayo nafasi ya kwenda kuwa bingwa.
Mwamnyanyi, tukiangazia matokeo ya mchezo uliopita, je, tutarajie kwamba mchezo wa Jumapili utakuwa ni mchezo wa aina gani ukizingatia matokeo yaliyopatikana katika mchezo uliopita, lakini pia kwa aina ya matokeo yaliyopatikana? Mara zote Azam alikuwa anatangulia kufunga, Yanga anakuja anasawazisha, Azam anafunga, Yanga anasawazisha. Lakini Hyera pia amezungumzia aina ya magoli ambayo Young Africans waliyafunga. Ilikuwa ni mipira ambayo inapigwa, Azam anajaribu kuokoa mpira, lakini mpira unakuwa hauendi mbali katika defensive third yao. Mwisho wa siku wanakuwa wanaadhibiwa.
Kwanza unajua ukishaita derby, determination inakuja automatically. Yaani kila mtu atakuwa anautaka huo mchezo. Na ndicho ambacho kinaonekana wanapokutana Yanga Afrika na Azam. Ukiwaangalia wachezaji kabla ya technical bench kusema kitu chochote, wao wenyewe wako tayari kucheza mchezo wa namna hii. Na ndio ukubwa wa mchezo wenyewe unapoanzia. Sasa baada ya kuwa tayari determination ipo, kinachofuata ni kutafsiri mbinu za walimu kwa maana ya tactics kwenye eneo la kuchezea. Na hiyo inategemeana pia na aina ya wachezaji ambao uko nao, na wachezaji ulionao wako kwenye quality ya kiufundi kwa kiwango gani, ndicho ambacho kinatokea kwa swali ambalo umeuliza. Kwa mfano kama una wachezaji ambao ni ball players, kwa maana wana uwezo wa kuwa na zile B zote almost tano za mchezaji wa mpira wa miguu, kuachia mipira au kuondoa mipira akifuata principle za ulinzi, maana yake hataondoa mpira kwenye hilo eneo, au kama akiondoa, maana yake anayekuja kuchukua mpira baada ya kuwa umeondolewa lazima awe aggressive, I mean awe active kwa kiwango cha kutosha ili kwa ajili ya kutengeneza muunganiko wa kuwa kwenye eneo ya shape ya ulinzi. Sasa ukitazama vikosi vya timu zote mbili kwa hivi sasa utaona Azam amekuwa imara sana kwenye eneo la midfield anapocheza James Akaminko, mara kadhaa akicheza Isandala, na sasa hivi tumeona Kenneth Muguna pia amerejea wakishirikiana na Sospeter Bajana.
Bajana.
Kwa hiyo kwenye eneo la midfield naona Azam wakiwa wana hiyo nguvu kubwa sana. Ndio maana mechi nyingi ambazo wamekuwa wakicheza utaona Azam wakitawala kwenye eneo la midfield. Na ni kwa sababu ya sifa ya wachezaji ambao Azam wamekuwa nao. James Akaminko ni box to box midfielder. Ukimwangalia Isandala ni holding, lakini ana instincts nyingi za kuweza kufanya pia marking. Ukimwangalia Kenneth Muguna pia ni box to box, lakini ana character za kuwa defensive na kuchezea timu pia kwa sehemu kubwa sana. Wakati Yanga kwa sehemu kubwa sana mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni typical defensive midfielder ni Zawadi Mauya. Wengine wote wanaobakia, Khalid Aucho ni holding midfield. Ukimwangalia mtu kama Gary Bigirimana ni kama vile tu kiungo muunganishaji kwa maana ya link up. Anaweza kupiga pasi, pinpoint passes zikafika kwenye maeneo. Faisal anashambulia. Ukienda kwa mtu kama Yaniki ambaye alikuwa anaweza kusaidia kama box, ambaye ana huo uwiano mzuri wa kuzuia na kushambulia, kutengeneza nafasi ya kushambulia, yeye sasa hivi anarudishwa kwenye eneo la nyuma. Sasa ukishachukua tu hiyo unagundua Azam wana uwezo mkubwa kwenye eneo la midfield, lakini Azam ambao wana uwezo mkubwa kwenye eneo la midfield wanapungua kidogo ubora kwenye eneo la ushambuliaji, ambapo anacheza Idris Ilunga Mbombo pamoja na Prince Mpumelelo. Na hiyo inakuja pia kwenye takwimu za magoli. Ukitafuta goal difference itakwambia kwa sababu ya magoli ya kufungwa na kufunga. Na uhatari wa Yanga Afrika unakuja kuanzia kwenye eneo la 14 kwenda kwenye eneo la finishing. Wanapocheza Yanga kutoka kwenye progression, kwenye build up, kwa maana ya eneo wanapocheza ma center back pamoja na goalkeeper ambaye amekuwa Djigui Diarra na footwork nzuri, unaweza ukawanyang'anya mipira kirahisi kwenye eneo la katikati. Lakini wakishatoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la kushambulia, utaona unaanza kutumia mawinga wao ambao wamekuwa na kasi kubwa. Sasa challenge ya wengi kwenye timu nyingi ambazo zimekuwa zinafungwa na Yanga Afrika hauwezi ukasema bila kuweka mchango wa Fiston Kalala Mayele kwenye magoli aliyofunga. Ukiangalia imekuwa kama vile yeye ana mechi yake nje ya mechi ambayo amekuwa akiicheza. Yaani Yanga tucheze, lakini mimi Fiston lazima nifanyaje? Nifunge goli. Kwa hiyo defense line za timu nyingi sana ambazo zinakutana na Yanga Afrika zina kazi mbili. Zina kazi ya kumzuia mbinu anazokuja nazo Mwalimu Nabi, na zina kazi pia ya kumzuia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaonekana determination itakuwa ina maamuzi makubwa sana kwenye mchezo huu. Lakini vile vile kwenye eneo la mbinu nafikiri timu zote mbili zimekuwa zinauiana kwa sehemu kubwa, ndio maana umeona ni ama Azam anatangulia, Yanga anakuja anachomoa, na mechi nyingi zimekuwa zinaisha katika mtindo huu.
Tukiangalia namna ambavyo Azam amekuwa akicheza kwa michezo miwili ya mwisho yote ameweza kuruhusu magoli. Tukirudi nyuma kidogo katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar walikuwa wanaongoza kwa margin kubwa ya magoli, lakini baadaye tunaona magoli yanarudi. Kuelekea katika mchezo wa Jumapili, unahisi kocha Kalimangonga Ongala inabidi ni lipi alifanye ili kuweza kuzizuia sasa mbinu za kocha Nasreddine Nabi?
Kwenye magoli ambayo Azam amefungwa, ukianzia kuanzia kwenye game kama na Mtibwa, Azam anashinda magoli matatu kwa
Kwa 3-3 kwa 4.
4-3. Utaangalia magoli mengine yalikuwa ni makosa ya goalkeeper Al Ahmada kwa jinsi ambavyo alikuwa akicheza. Njoo kwa mfano hata kwenye hii derby ambayo tunaisema iliyopita ya Azam na Yanga Afrika na Azam, utagundua magoli mawili ya Faisal aliyofunga ilikuwa ni sehemu ya uwezo wa goalkeeper aweze kuicheza ile mipira. Lakini haiondoki hapo peke yake. Amecheza hizi mechi mbili za mwishoni, kwa mfano Wilbard Maseke Changalawe, mechi na Kagera Sugar na Geita Gold pia wameruhusu magoli.
Kagera Sugar, lakini pia Geita Gold.
Sasa ikishafika hapo unaanza kuangalia kwenye eneo pia la ulinzi, structure yake kwa ujumla wake. Kuna sehemu ambapo Azam wanafanyaje? Wanapungua. Na ukiwatazama Azam, sehemu kubwa wanayopungua ni kutoka kwenye mipira ambayo inapigwa kama half crosses, ama zimepita chini au inakuja kwenye kama aerial balls. Kwa hiyo nafikiri shida tu sio kwenye eneo la, ilikuwa kwenye eneo la goalkeeping, lakini wakiimarisha kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya structure, nani ambaye anamwagiza mwenzie akicheza kwa mfano Daniel Amoah pamoja na Edward Charles Manyama, utaelewa kitu kimoja kiufundi. Mguu ambao Edward Charles Manyama ndio unaotumika kuwa na nguvu kwa maana ya kuwa active zaidi, ndio mguu wake wa pili ambao kwa dhaifu ndio udhaifu pia uliopo kwa Daniel Amoah. Yaani wakati Amo ni mdhaifu kwenye mguu wa kushoto, ndio upande wa mguu wa kulia wa Edward Charles Manyama. Kwa hiyo ukitaka kupata mtu ambaye ana command, lazima awepo mtu ambaye kuna uwiano wa kutumana majukumu, lakini zaidi nafikiri ni structure ambayo imekuwa ikiruhusu hayo magoli.
Ila tukiangalia mchezo wa kwanza wa msimu huu walipokutana Young Africans dhidi ya Azam FC, Azam alikuwa wametoka, kocha mpya ndiye alikuwa amefika, kocha Levine, lakini katika benchi la ufundi kwenye benchi hakuwepo kabisa, alikuwepo Kalimangonga Wangala.
Dennis.
Je, tutegemee mchezo aina gani ukizingatia kwamba Azam ya wakati ule ilionekana kuwa kama haikuwa na ubora ule wa kwenda kushindana na Young Africans, ukizingatia pia kwamba walikuwa wametoka kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya KMC.
Moja kati ya vitu ambavyo mwalimu Kali amefanikiwa kwenye klabu ya Azam ni kutengeneza morali ya wachezaji, imepanda zaidi na kila mchezaji anatamani zaidi kucheza kila mechi. Angalia jinsi ambavyo timu inaonekana kucheza kwenye kila mchezo. Angalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, jinsi ambavyo kila mechi inabadilika. Na hiyo ni kazi ambayo mwalimu kwenye benchi atakuwa anaifanyia kazi, kwa maana anaenda kwenye uwanja mazoezi, anajaribu kuboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, na hiyo ni moja kati ya kazi ambayo mwalimu wa mpira wa miguu anatakiwa kuwa nayo. Na ukiangalia pia kwa wakati huu ni kama mwalimu ameshapata kikosi chake, anajua kwamba kwenye mechi ambayo anaenda kucheza hiki ndicho kitakuwa kikosi changu ambacho kinaenda kuanza kwenye mechi yoyote. Japo kuna wachezaji ambao anaingia leo anakupa kitu kizuri, lakini bado hujaona kama mwalimu anaweza kusema anamwamini moja kwa moja, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanakuwa wazuri zaidi pale ambapo watakuwa wamekaa nje wakaona kile ambacho mwalimu anakitaka, wakapokea maelekezo wakaenda kukifanya. Mfano wa wachezaji kama hao ni mtu kama Idi Nado ambaye ukimwangalia mara nyingi amekuwa akitokea kwenye bench, akiingia kwenye mchezo anakupa kitu ambacho ni kizuri. Utaangalia kwenye msimu kwenye mechi ambayo Azam alicheza dhidi ya Coastal Union, ilikuwa ni mechi ambayo aliingia kutokea sabu, akaingia akafanya kitu, akafunga goli ambalo liliwapa ushindi. Lakini pia kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya Kagera ambao ulimalizika kwa sare magoli 2-2, anaingia kutokea bench, anaenda anafunga goli moja na kuassist kwenye goli moja. Hiyo ni kazi ambayo mwalimu anakuwa nayo kwamba najua kikosi changu nitaanza na kikosi hichi, lakini baadaye nitaingia na hawa ambao wataenda kubadilisha mchezo, nitapata kitu ambacho ni kizuri. Kwa unaweza kuona kuna ule ubora ambao umetokea kuanzia kwenye bench na unaenda kufanya kazi ndani ya kiwanja. Wachezaji ni wale wale, lakini kwenye bench mwalimu unaona jinsi ambavyo ameenda kuboresha kiwango cha mchezaji moja moja, lakini pia kumpa hali ya kujiamini akijua kwamba mimi nikicheza vizuri leo, mechi ijayo nitapata nafasi zaidi ya kuweza kuingia kwenye mechi na kuweza kucheza.
Siku ya kesho kuna michezo mingine ya ligi kuu ya NBC ambayo itachezwa, na miongoni mwa michezo hiyo ni mchezo wa Ihefu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutegemee kwamba utakuwa ni mchezo wa upande mmoja. Yera.
EF na Mtibwa, EF wamecheza mechi zao, mechi 17 wameshinda kwenye michezo minne. Wakati ambao ukiangalia Mtibwa wao wameshinda michezo 6, wamesali michezo 6 na hiyo mingine wameweza kupoteza. Utaangalia timu mbili ambazo zimekuwa kwenye form tofauti tofauti. Kwa Mtibwa kwa msimu huu unaweza kuona ni timu ambayo fomu yao ya kiuchezaji kuna wakati hauwezi kuitilia shaka sana, japo moja kati ya changamoto ambayo wao wamekuwa nayo ni jinsi gani ambavyo timu inaweza kubalance, kwa maana ya kubalance kwenye eneo la kushambulia na eneo la kuzuia. Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo ukizitaja kwenye msimu huu zimefungwa magoli mengi zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia ni timu ambayo inaonekana kufunga magoli mengi kwa maana imeshafunga magoli 22 na unaweza kuona pia imefunga magoli 26. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii timu inafunga, lakini pia nayo inaruhusu kufungwa zaidi kwenye mechi zao. Ukienda kwa upande wa EF, wao wanahangaika zaidi kwenye maeneo mengi, wanahangaika kwenye eneo la kufunga, wanahangaika pia kwenye eneo la kuzuia. Lakini utaangalia jinsi ambavyo timu inacheza kwa upande wa EF, nafikiri moja kati ya maeneo ambayo mwalimu anaweza akawa sasa hivi anahangaika nayo zaidi Ni kwenye eneo la kufunga. Nani ambao anaweza kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la kufunga kwa ajili ya kuipatia timu matokeo? Kwa sababu kuna maeneo ambayo yanaonekana kuanza kuimarika japo sio kwa 100%, lakini unaona jinsi ambavyo timu inabadilika kiuchezaji, jinsi ambavyo pia wachezaji wanajaribu kupambana kwenye kila mchezo na kupata kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Lakini kwa ujumla wake sidhani kama inaweza kuwa ni mechi ya upande mmoja, kwa sababu Ihefu anajitamani kutoka kwenye ile nafasi ambayo wanayo sasa hivi kwenda kwenye nafasi ambazo zitakuwa ni nzuri. Lakini kwa upande wa Mtibwa nao pia wanatamani kwamba itakapofika mwisho wa msimu wasio kwenye nafasi tena ya kusubiri playoff.
Nikija kwako Mwamnyanyi, mchezo mwingine kesho, Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa Wawaji wa Kusini Namungo. Tukiangalia fomu ambayo wanayo Ruvu Shooting, tutazamie mchezo wa aina gani ukizingatia kwamba mpaka sasa wameshapoteza michezo 11, wameshinda mitatu na kutoka sare katika michezo mitatu, wakati wenzao Namungo wapo katika nafasi ya 9.
Ruvu amekuwa anapitia ups and downs nyingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo nikinukuu kutoka kwenye kauli ya aliyekuwa mwalimu wao kabla ya kuondoka,
Mbwana Makata, Boniface Mkwasa, Charles Boniface Mkwasa,
Charles Boniface Mkwasa, alikuwa anazungumza habari ya changamoto ya kimuundo wa timu yake pale ambapo wachezaji ambao yeye anawachukua kama ni wauti wa mgongo wa timu wanakwenda kwenye kozi ambazo ni za mafunzo yao ya kijeshi.
mafunzo.
Anajikuta rasilimali ambayo alikuwa anaitegemea ambayo ilikuwa inampa nguvu na ile stability, ule uimara, inafanyaje? Inaondoka. Ukiwaangalia Ruvu utagundua kuna baadhi ya wachezaji ambao wenyewe wanajipambanua kuwa wanaipigania timu. Mchezaji kama Mtabigwa, Haruna Chanongo, mtu kama Abakasim, wamekuwa wachezaji ambao ukiwaangalia unaona kabisa kuna kitu wanafanyaje, wanakitafuta. Lakini safari hiyo inabugudhiwa kwa namna ambavyo timu imekuwa inakosa baadhi ya wachezaji na wanajikuta hivyo. Na ukishatokea hapo lazima uangalie uwiano wa wale ambao wanakuja kuchukua nafasi wale waliondoka. Kwa mfano alikuwepo misimu inafikia hapa katikati alitoka kama mtu kama Shabani Msala alikuwa anakosekana kwenye eneo la midfield, na ndio ilikuwa ni roho ya timu.
Alikuwa kwenye eneo la kiungo.
Timu ikikosekana, ikosa nguvu kwenye eneo la midfield, maana yake ujue kwamba kuna challenge inapitia. Kwa Namungo ukiwaangalia Namungo anapitia changamoto kidogo kwenye eneo la ulinzi ambapo kumekuwa kuna sifa tofauti tofauti. Kuna makosa ambayo yanafanywa kwa mfano na kwenye eneo la goalkeeping ambayo usingetarajia kuyaona yakifanyika. Goalkeeper mzoefu kama John Nahimana kwa jinsi ambavyo alikuwa akifanya usingetarajia kuyaona, lakini kwa mchezo kwa maana ya timu zote mbili, hizi zote ni mid-table teams. Mid-table teams huwa hazina sifa ya kuwa na consistency ya kupata matokeo kwa muda mrefu.
Na nikushukuru sana Geoffrey Mwamnyanyi.
Asante.
Na tukiendelea kuangazia habari nyingine hapa katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, wakati siku zikiendelea kuyoyoma kuelekea usiku wa mabingwa Disemba 26 mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella pamoja na wadau mbalimbali ambao watashiriki kulipamba tukio hilo la mapambano ya masumbwi wamesema kulingana na maandalizi yanayofanyika, wanayo matumaini kwamba mapambano yataweka historia kwenye tasnia ya ngumi ndani na hata nje ya Tanzania. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Siku zinakwenda na muda unasogea kushuhudia usiku wa mabingwa, usiku wa vitasa, usiku wa nidhamu. Acha inyeshe. Watu wa Arusha wanasema wamejiandaa vilivyo kushuhudia burudani ya mabondia mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ambao watafika hapa kwa ajili ya kutoa burudani kabambe. Lakini hapa wapo baadhi ya wadau ambao wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa ya namna yake.
Kwa ajili ya kulisherehesha jiji la Arusha usiku wa tarehe 26. Hivyo kama wadau wa sekta ya mahoteli tumejitolea sisi kuwalaza baadhi ya mabondia kwenye hoteli zetu mbili, Graceland Hotel na Senator Hotel, usiku wa tarehe 26, na tutahakikisha mabondia wote watalala salama, ulinzi wao utakuwa kwenye hali ya usalama na wataamka salama na kwenda kwenye shughuli yao. Hivyo tunasema kwamba Azam TV tunawaomba na tunawasihi kwa muda mwingine mlete haya mapambano mikoa ya kaskazini, especially mkoa wa Arusha ambao tunauita Geneva of Africa.
Tunasikia kuna wageni wetu wanakuja Arusha, kina Mandonga, kina nani, karibuni Graceland, karibuni Senator. Arusha huko kila kitu, kwenye machoma, maziwa, nini, kunchoi, kila kitu yupo.
Mchezo na afya ni kitu kimoja. Tunafurahi kama hospitali kushiriki katika vitasa hii, na kwa sababu hiyo tunawakaribisha mabondia wetu. Karibuni sana St. Elizabeth, mtapata matibabu aina zote ikiwepo matibabu ya macho, Kina mama na magonjwa yasiyoambukizwa na aina zote za magonjwa, huduma zote tunatoa hapa. Siku hiyo tutakuwa AICC mpaka mchezo uishe, tutakuwa nanyi.
Kwa sababu mapambano haya yanafanyika ndani ya jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania, John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, anatoa salamu zake kuhusiana na usiku wa mabingwa.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wana Arusha, Watanzania wote na wapenzi wa michezo tarehe 26 mwezi huu wa 12, maarufu kama Boxing Day, pale kwenye ukumbi wa AICC Arusha, ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa AICC, kutakuwa na usiku wa vitasa, usiku wa nidhamu, acha inyeshe, maonyesho ya ngumi za kulipwa, professional boxing, ambako mabondia wengi kutoka nje na ndani ya Tanzania watafanya mechi pale, bouts za nguvu, na hii ni katika kuifanya Arusha kuendelea kuifanya kuwa ni kitovu cha matukio ya burudani na utalii nchini. Na kama mnavyojua, ajenda ya utalii wa michezo ni kubwa na Arusha ndio kitovu. Niwakaribishe sana kwenye usiku wa vitasa, usiku wa nidhamu, acha inyeshe.
Ni Road to Arusha kuelekea usiku wa mabingwa Disemba 26 mwaka 2022. Eneo la tukio ni hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, lakini mapambano haya yote yatakuwa yakirushwa mubashara kuanzia saa 12 jioni. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati huo huo, mabondia kutoka maeneo mbalimbali nchini watakaoshiriki katika mapambano ya ngumi ya usiku wa mabingwa Disemba 26 wameanza kuwasili jijini Arusha. Miongoni mwa mabondia wa awali kuwasili jijini humo ni Osama Arabi kutoka mkoani Mtwara ambaye anatarajia kupanda ulingoni dhidi ya bondia Saidi Faraji. Akiwa anaendelea kujifua kuelekea katika pambano hilo litakalofanyika ukumbi wa AICC Arusha, Osama Arabi maarufu Korosho ameapa kumsambaratisha mapema mpinzani wake kwenye pambano hilo la raundi 8.
Usituangushe tarehe 26 nyumbani, ubingwa nyumbani.
Nachopenda kuambia bana wanamtwara wakae tayari. Saidi Faraji hawezi kumaliza hata raundi tatu kwangu mimi. Nachopenda kuambia wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kushangilia ubingwa tu kutoka kwangu. Hiyo tarehe 26 usiku wa mabingwa. Bila shaka ushindi tunarudi nao nyumbani Mtwara, haina tatizo lolote na bila shaka. Nachopenda kuambia tena Watanzania wote wakae kuniangalia Osama kwa macho matatu. Na sina jambo dogo kwenye upande wangu. Ngumi ndo kazi yangu. Dua ziwe nyingi sana kwa Mtanzania wao na kijana wao Osama Arabi. Sina mengi ya kuambia, tupeane support ili tufike malengo kama anavyotoa Azam na promoter yetu Semunyu.
Kwa upande wa bondia wangu, mimi ninavyoona yeye mwenyewe amejiwekea kwamba atampiga Said Faraji kwa KO raundi ya 3. Mimi naona kama mbali sana. Kwa ninavyomwangalia kuanzia fitness mpaka technician, yani kiujumla yuko vizuri. Yuko vizuri na kiafya yuko vizuri, yuko timamu. Kwa sisi tunachosubiri sisi ni siku ya tukio. Basi hatuna jengine. Na ushindi ni lazima. Afe punda mzigo ufike. Kifupi kuhusiana na hali ya hewa sisi kwetu haitusumbui. Haitusumbui kabisa kabisa, tumeizoea. Kwa majina naitwa Mohamed Ahmed Jumbe almaarufu Penta, ni kocha wa mkoa mkoani Mtwara na vile vile ni kocha wa Osama Arabi. Nachosema mimi, karibuni Arusha, usiku wa vitasa, usiku wa nidhamu, acha inyeshe.
Osama anaenda kumpiga mtu Arusha usiku wa nizamu, acha inyeshe. Maisha hiyo.
Naam, ni Osama Arabi akizungumzia namna ambavyo atamchakaza mpinzani wake. Mapambano yanakwenda kupigwa katika usiku huu wa Discipline Night pale Arusha, yale ambayo yanatazamwa kwa wingi, tukiachana la Osama Arabi ambaye alionekana kufanya vema pale Mtwara, Akiwa amepigwa kwa pointi, lakini alionekana kufanya vizuri, kwani ndio miongoni mwa faiti zake za mwanzo. Kuna faiti ya Alibaba Tarimo dhidi ya Karim Mandonga, lakini kuna ubabe wa Mabibo pamoja na Manzese. Hapa nikimzungumzia Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume.
Na Mfaume.
Kwa ujumla tutegemee nini Jumatatu?
Nafikiri kwanza ni kupongeza. Mara zote unasema kila kitu kina chanzo chake. Ngumi ilikuwa ni mchezo ambao uliibuka kwa miaka ya nyuma na hapa katikati kama vile kwa wanataka kutoweka hivi. Azam ndio ambao wamekuja wakauchukua. Baada ya kuwa wameuchukua na kurudisha kwenye ramani hiyo, unaona kina Meja Semunyo wametia pia mkono wao kuingiza nguvu hiyo na kuweza kufanya kazi. Lakini tukizungumzia kwa maana ya mechi zenyewe, utazungumza kwa mfano hiyo buti ya Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume. Idi Pialali pamoja na kuwa na yenyewe kama vile ni dabi ya Bagamoyo pamoja na Dar es Salaam, lakini unaangalia kwenye eneo la uzoefu. Idi Pialali amekuwa ni bondia ambaye ni mzoefu kwa sehemu kubwa sana, lakini mapambano yake mengi pia amepigana nje ya mazingira ya hapo. Kwa hiyo ubabe ambao unazungumza ni Mfaume Mfaume anataka kuthibitisha kwamba yeye pia ni bondia bora kama Idi Pialali, lakini kwa maana ya experience unamwona Idi Pialali akiwa na uzoefu mkubwa kuliko Mfaume Mfaume.
Yero, unaizungumzia vipi hii tuite dabi ya Manzese na Mabibo?
Na Mabibo. Ukiangalia tambo zao, ukiangalia jinsi ambavyo kila bondia amejiandaa kwenye hii fight, unatamani ulipie kisimbuzi mapema, kwa sababu ni moja kati ya fight ambayo kuna fight nyingi zinatokea. Kwa mfano fight ilitokea ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, unaona umbali, yani distance kutoka Dar es Salaam to Morogoro.
Morogoro.
Lakini hii ni dabi ambayo wanatenganishwa na mpaka mdogo, yani barabara tu ndio ambayo inawatenganisha.
Barabara tu.
Mashabiki wa Manzese wanaamini kwamba huu ni wakati wao kuweza kuhakikisha kwamba Knuckles Gym inakuwa kwenye utawala wao, lakini pia Mabibo nao hivyo hivyo wanaamini kwamba huu ni wakati ambao wanaweza kurudisha fight yao. Kwa ni moja kati ya fight ambayo itakuwa ni kubwa na nafikiri ni moja kati ya vitu vikubwa vya kufungia huu mwaka.
Niwashukuru sana Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Tulikuwa hapa pia na kaimu ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Mimi ni Akida Kilango, nikutakie una usiku mwema, lakini nikusisitize lipia kisimbuzi chako mapema ili usikose kushuhudia usiku wa mabingwa pale Arusha. Asanteni kwa kuja.
Shukrani sana.